Yes sir, yes sir, yes sir. Ni Julai ya 29, Amplify ndio hii kutoka jijini Dar es Salaam.
Naam. Oh yeah.
Yeah, kwenye studio za Millard Ayo hapa Palm Village Mikocheni.
Mm.
Yes, na mimi ndo the one and only Millardayo Millard Ayo.
Oh yes.
Niko na Frida Amani mwenye jina lake, lakini pia niko na mwenye jina lake mwingine, Vido Vidox.
Of course. Mm.
Yes.
Majina yetu yamekatwa lakini hatujakatwa miguu, tuko tu sawa.
Naam. Tunakimbizana.
Na tunakimbizana.
Na tuko vizuri.
Oh yeah.
Akijaribika kitu.
One day to tarehe 1 mwezi wa 8. Tunaingia yani imebaki siku moja, si ndio?
Yeah.
Kufika tarehe 1 mwezi wa 8. Huu
Yes.
Hivi huu mwezi una siku 30 au 31?
mwaka ni umekimbia au? I think 30.
Ni 31.
31.
31.
Yeah.
Okay. Ni kwa tarehe 1 si Ijumaa?
Siku mbili kwa hiyo.
Leo ni Jumanne.
Yeah, tarehe 1 ni Ijumaa ya.
Ijumaa, so siku mbili of course.
Wanasemaga tarehe mosi.
Tarehe mosi. Kama mwaka umekimbia hivi.
Yeah.
Kila siku baada ya ukiuangalia vizuri toka walivyosema kwamba dunia inazunguka haraka kwenye mzunguko wake.
Kama ina make sense kwamba inakimbia kweli.
Ijumaa ilikuwa juzi tu, ila kesho kutwa tena tunaiona Ijumaa.
Noma sana.
Yeah.
Alafu pia nahisi kwa sababu pia ulikuwa ni mmoja wa mwaka ambao tulisherekea vitu mapema sana. Yaani tulikuwa tuna sikukuu nyingi.
Yeah.
Kwa hiyo relaxation ilikuwa high. Jambo
Ubaya
Yeah.
zuri.
unakimbia, matatizo yanabaki pale pale.
Sasa. Noma sana.
Au wewe unaondoka na yanaondoka na matatizo.
Mwaka unavyoenda, siku hizi na system mpya kuhusiana na matatizo.
Okay.
Kama nikiamka hilo tatizo, kwa mfano kama nimetokea leo niko kwenye tatizo limetokea hapa.
Mm-hmm.
Nilishindwa jinsi ya kulikimbia, nilishatokea. Kesho yake nikiamka lile tatizo silibebi.
Okay.
Kwa hiyo yani nimekuwa na kila ninavyoamka najitahidi sana kuiweka kichwani kila ninavyoamka, hata kama lile tatizo litakuwepo lakini linakuwa kama ni jipya.
Yeah.
Yani this is something new. Si baby, silali nayo yani.
Okay.
Nahisi inanisaidia pia kisaikolojia kutokuweka vitu na nini, kurahisisha mambo. Maana sometimes unavokaa unakaa sana kwenye tatizo moja, unashindwa kufikiria hata njia zingine.
Yeah.
Yaani unaweza ukawa okay, tuseme tuchague tatizo jepesi kabisa, umeachwa labda na mpenzi wako. Huko tu unawaza ameniacha, ameniacha. Na kati kila siku message kibao za wale wanataka kuwa na wewe. So why are you wasting your time? So you can just see something else yani. So nimekuwa na hiyo system ya kimaisha hapa. Kwa kama ni jana kwa mfano labda nilikuja hapa tulikuwa tuna mipango mimi na Millard na wewe, alafu nikazingua kutengeneza ile mipango na omba msamaha naendelea mbele.
Yeah.
Wewe ukinisamea usiponisamea maisha ni hayo hayo. Yaani wewe utajua mwenyewe, lakini mimi for me nimeshamalizana na wewe. I'm going that way.
Okay.
I think it's helping.
Ni kitu poa.
Namna nzuri. Tutaiga.
Sema inategemea sasa, labda kuna matatizo mengine pia hii kauli yangu au hizi scenario zangu haziingii. Labda kwa mfano unadaiwa na baba mwenye nyumba. Yaani kwamba tatizo langu la vile kudai umeliacha jana.
Tatizo lolote ambalo linahusisha hela kama halijatatuka liko pale pale.
Linaweza likawepo pale pale, lakini kesho yake ukawa una mtizamo mwingine wa kupatia wapi.
Ila tatizo linakuwa linabaki.
Kwa mfano mimi nikwambie, kwangu mimi, mimi najifunza sana kuwa tayari kwa changamoto yoyote wakati wowote.
Nzuri sana.
Siziombei zije, lakini nipo ready. Yani kikija kitu huwa najiweka kwenye akili yangu kwamba bana, anything can happen.
Sure.
Kwa hiyo chochote kikitokea kibaya sikikimbii. Sawa, na kiface.
Nzuri hiyo. Nzuri.
Najaribu kukipangua, nipambane nacho nikimalize. Na pia kwa sababu nimejifunza kwa mifano ya watu wengi wengi, huwa inanisaidia mimi kujua kwamba dunia haikosi changamoto.
Sure.
Yani hata wenye pesa zao nyingi tu wana changamoto zao.
Sure.
Kwa hiyo changamoto ni sehemu ya maisha, hazikimbiliki, hazikwepeki. Lakini kikubwa ni kwamba usiziogope na wala usiweke, kwa sababu kuna wengine pia wao wanakuwa na hofu, yani hofu inawajaa kuliko tatizo lenyewe. Kwa hiyo unakuta hata ana overthink, anafikiria kupita kiasi, linamuumiza sana. Unajikuta hata kitu kimekuja unashindwa kula vizuri, unashindwa hata kunywa maji, unashindwa kulala vizuri kwa sababu tatizo limekuja. Una panic. Umeshanielewa? Sasa ukipanic unaharibu vitu vingi zaidi. Ukiacha kula, mawazo ukiwa nayo mengi, unaharibu vitu vingi zaidi.
Wanasemaga tatizo sio tatizo, ni tatizo ni attitude yako juu ya ile tatizo.
Yeah.
Yaani ambavyo ulivyolipokea ndo tatizo linazidi kuwa tatizo.
Yeah.
Unakutana na mtu amepigwa hata bastola.
Anasema mimi nitatoboa tu, Mungu atanisaidia hapa. Wewe umechanwa na kiwembe unalia vipi? Ambulance hii hapa. Yani ni how you see it.
Yeah.
So ukipata hiyo nguvu ni nzuri sana.
Kweli. Yeah.
Itakuwa inahusiana na wale ambao yani pamoja na yote lakini lazima aende bar akapige mbili kidogo.
Sometimes furaha zinatengenezwa kwenye viwango vingi. Yaani unavyoona kuna mtu anaenda anakunywa baa anapiga zake mbili, kuna mwingine anaamua kunyanyuka labda anakimbia,
Au aende
Yes.
kuna
gym.
Au mwingine anaangalia movie. Kila mmoja ana namna ana.
anaangalia movie. Sema ukiwa na matatizo ya kuangalia movie waga ngumu hiyo.
Unaweza ukajinyonga.
Mimi nikiwa na challenge naweza nika, kwa mfano kitu kimoja ambacho huwa kinanisaidia sana pale ambapo unakutana na vichangamoto tu vinakuumiza umiza vichwa, ni music.
Musical helps
Mziki ni namba moja.
I agree.
kabisa.
Yes. Alafu movie, lakini pia kusafiri. Kwa mfano naweza nikawa na issue ambayo inaniumiza labda kichwa.
Kusafiri.
Umeshanielewa? Wakati mwingine inaweza kawa hata sio, kwa mfano ni kitu kuna kitaka, alafu kuna pesa yake inabidi uifikie ndo uwe nacho. Umeshanielewa? Alafu kuna time limit. Kwa hiyo inaweza kuwa inakuumiza kichwa yani kinoma. Si unajua? Au hata challenge nyingine tu. Unajua ukisafiri ni dawa kubwa sana.
Unabadilisha mazingira.
Ukibadilisha mazingira, yani unaweza ukawa na shida zako, hata sio kwamba umefika zako, hata umeenda zako Ulaya wali.
Ukirudi unakuwa mpya.
Ukipanda tu ndege yani hapo da, unanyanyuka kutoka Buguruni, unaiona Buguruni chini hivi, kuna namna unajisikia.
Kweli.
Na nishaona pia hata dada mkuu Lady Jaydee alishawahi kuandika kitu fulani kuhusiana na kusafiri. Sikumbuki vizuri maneno yake, lakini alisema ni kama alikuwa anamaanisha kwamba kusafiri ni dawa.
I think ni dawa kweli, hata mimi nakubali.
Nakubali.
Yeah.
Mimi kuna kipindi niliwahi kupitia vitu vigumu vigumu vya kwangu binafsi, vidogo tu lakini vikawa vina ugumu wake.
Yeah.
Nilisafiri nikaenda nyumbani.
Mm.
Nikaenda ile kitendo nilivyopokelewa, kwa sababu nilimwambia bi mkubwa wangu ambaye anakuja bana.
Yeah.
Kwa kitendo alivyonipokea, nikakuta kaniandalia chakula na nini.
Yeah.
Kwanza nilisikia relief.
Unaona sasa energy mpya yani.
Alafu yani alafu siwezi kula na stress, yani sijisikii kula, sijisikii chochote.
Yeah.
Yeye mwenyewe kaniwekea chakula, lakini ile alivyokuwa ananitreat. Aliwahi kunitandika kwa sababu ya masuala ya pombe. Ila siku aliniuliza. Aliwahi yani ni mama fulani ni mzee wa kanisa. Kwa hiyo yani mambo ya pombe nyumbani ni noma. Ila siku aliniambia twende sehemu tukakae, unataka kunywa. Yani akawa ananiuliza vitu mpaka nikawa najiuliza vipi.
Mambo yamebadilika hivi.
Lakini na yeye aliniona kabisa siko sawa. Na namna ambavyo tulikuwa tunaongea, yani najaribu kumuelezea tu kwamba unaweza ukatoka kwenye mazingira hayo kama mtu mzima kukutana na vitu vingi. So ukisafiri kama unavyosema ni kitu kizuri, ukitoka nenda hata kwenu.
Mazingira ni muhimu sana kuyabadilisha.
Yeah.
Yeah.
Kukaa sehemu moja inaleta vitu vingi sana.
Kabisa.
Hata ukiamua leo labda ukaamua usiku wa leo mimi ngoja nitembee zangu tu huku barabarani hivi nini, au kama una drive uka drive around, ukapita sio labda huko maposta mawapi, ukazunguka zunguka ukaona tu hata yale mataa, ukaanza kujifikirisha mwenyewe kichwani.
Yeah.
Zamani walikuwa wanasema misitu hii, sasa hivi kuna mataa. It's something else that you're thinking about na inakusaidia.
Kabisa. Ukaangalia tele daraja la Tanzanite.
Imagine umepita pale na nini pale, kuna watu unajua pia usiku wakati wewe unatembea.
Yeah.
Kwa mfano juzi tulienda Coco Beach.
Mm.
Sisi kati tulipokuwa tumekaa tunasema sema mtu anayeweza kwenda kutembea hadi kule kwenye maji ana nguvu kweli.
Yeah.
Akatokea mtu mmoja tukamwona anapita zake mpaka kule kwenye sehemu ya maji, tukawa tunaulizana tu swali la kawaida hivi, aka tunaendelea kumwangalia huyu jamaa akapotelea kwenye yale maji, tutabaki hapa au tutasepa? Yaani unaona situations kama hizo. So you think
Juma Mshana nilikuwa naangalia status yake leo, aliposti kitu kama shamba. Sijui mtu anavua, analima na nini, akasema kuna amani kubwa sana ya moyo hapa. So hata hivyo ukienda hata shamba, unaenda kaangalia hata
Unaona.
Yeah.
huko utaangalia.
Kwa mfano mimi kusema kweli naomba niweke wazi. Mimi nawapenda sana ndugu zangu. Nawapenda sana na namaanisha. Na
Tunajua.
And they're so lucky.
Tunajua.
sio, yani sio tu ndugu wa kuzaliwa nao tumbo moja.
Anamaanisha.
Anaweza kawa hata ni ndugu yangu tu mwingine, yani hivyo. Ni binamu hata wa mbali. Ushanielewa? Hata anaweza kawa mtu mwingine by the way pia sio ndugu yangu, lakini mtu ambaye nimezoea kumuona, ni mtu ambaye yuko na karibu yangu, si kuna Frida, si kuna Vido, si kuna nani. Yeah, so nikiwaona wale huwa najisikia vizuri.
Unasikia vizuri.
Yaani kwa mfano hata saa nyingine nishawasikia hata nyinyi mnasemaga najisikia vizuri kuja ofisini, yani nikijaga hapa hata mimi inanitokea pia. Yaani ninaweza kukaa na Frida tukaongea hata nje ya mic, you know, inanifanya nijisikie vizuri. So hiyo ni poa. Lakini kitu kingine naona kama pia the more ambavyo unakutana na challenge kwenye maisha zinakushape, Zinakutengeneza, kwa hiyo unakuwa hodari wa challenge nyingine zijazo baadaye.
Yeah.
Sure.
Wanasema what doesn't kill you makes you stronger.
Makes you stronger.
Kwa ambacho hakikuui kinakupa nguvu, kinakupa yeah.
Na kuimarisha.
Na wale wengi ambao wanakuwa kwenye msongo wa mawazo
Sema kuna vitu havikuui lakini
vinaweza kukondesha vibaya mno.
vinakutesa mpaka unahisi kama unataka kuchanganyikiwa. Ah, kwani chini akijaniua ila kidogo kinitoe roho jamani.
Unajua, najua.
Ah, sio poa.
Labda mapenzi na matatizo ya hela.
Lakini
Ah, we sio poa.
Mambo ya hela tuna mapenzi waga yanakuwaga ngumu sana kidogo, hata ukijitahidi kuyakwepa.
yeah.
No, lakini hela bora kwa sababu unajua hela unaweza ukawa unahisi utaipata hapa, yaani unajua mapenzi hujui inauma wapi. Yaani unaumwa kila kona. Wewe mapenzi hapana jamani.
Lakini kuna age, kuna umri ukifika, pengine japokuwa sio kwa watu wote, lakini kuna watu ambao umri ukishafika, wakishafikia age fulani, mapenzi sio issue tena. Yani hata yaje vipi, haiwezi kuwa pain tena.
I don't think haiwezi kuwa pain,
Yani haiwezi kuwa,
Unakuwa na uwezo wa
lakini
yani
kuicontrol.
utaweza kuicontrol kwa asilimia kubwa.
ndo yani kwamba miaka 10 iliyopita ungeumizwa, uliumizwa kwenye mapenzi, sawa, ulivyochanganyikiwa itakuwa ni tofauti na ukiumizwa sasa hivi ukiwa na miaka 40 au 35 na vitu vingine kama hivyo.
Unakuwa unachanganyikiwa.
Lakini sasa mimi kitu kingine ambacho kinanishangazaga, nimewahi kuwa na wazo kama lako unalosema, lakini kuna stories kibao.
Yeah.
Kuna siku tuliongea hapa kwenye Amplify. Yule mzee alimuua mke wake alafu naye akajiua. Ni mtu wa miaka 50, 70, kisa tu mapenzi, sijui aliona ni message sijui nini.
Yeah. Yes. Yeah.
So
Ndio maana nikasema kwa baadhi ya watu, yani kuna watu
Huenda hakupitia.
unaweza ukapitia heartbreak kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yaani kila unapoenda unaipitia.
yeah.
Sema lakini kiukweli heartbreak zina hiyo. Yaani unapopitia leo na kesho na nini. Kama mimi miaka 5 nyuma nilichokipitia siwezi kukipitia sasa hivi.
Umeona? Yaani umeshajiandaa kisaikolojia, yani kuna baadhi ya sign ukiziona tu unaona hapa mieyusho.
Kwanza hata imani yangu pia, yani muda wangu ni wa muhimu sana. Yani simpi mtu muda wa kiwango hicho cha kufikia hiyo level.
Hayo ndo masomo sasa. Ndo hivyo viunzi, kuna viunzi fulani hivi ukishavivuka, vikija vingine havitakutoboa kama ambavyo vilikutoboa vile vya mwanzo.
Kweli.
Sure.
Ni kama umeshazoea labda unapataga shida ya kulipa kodi ya nyumba, lakini viunzi ushaviruka yani mara kadhaa, yani unatesekaga lakini unakuja unalipa.
Yeah.
So kama umeshateseka mara 5, mara ya 6 na ya 7 haziwezi kuwa headache kama ambavyo zilikuwa za kwanza na za pili, kwa sababu uko umeshazoea, una experience.
Kabisa.
Kweli.
Unaweza ukapigiwa simu, vitu vimetolewa nje, ndo kwanza una relax, hamna neno, nitamaliza.
Hamna shida, nishaongea na Frida, nitaviacha hata kwake vikae pale kwa muda.
Nitamaliza tu.
Sio shida.
So yeyote anayesikia ni kwamba kama ana matatizo yake binafsi, asihisi yuko peke yake. Wote tuna matatizo yanatofautiana viwango.
Kabisa.
Tafuta namna tu ya kuheal. Kama ni kutembea, kama ni kutoka, kukutana na watu. Kuna muda nenda kaangalie mpira, utasikia raha tu, utarudi nyumbani. Kukaa sana ndani au kujifungia au kukaa peke yako inazidi kukuumiza.
Tafuta vile vitu ambavyo vinakupa nafasi.
Sema hiyo ya kutoka nje ni noma. Mimi hiyo natamani sana niendelee kuwa yani niweze. Mimi ni mtu wa ndani sana. Natamani hiyo natoka. I think sijui kwa nini tuliaminigi kukaa ndani ni muhimu.
Mfano mimi ni muoga, nikiwa na mambo yananichanganya, kutembea nahisi nitajiongezea matatizo.
I don't think ni muhimu.
Nilikuwa na hiyo mindset.
Au utagongwa na gari.
Au nitagonga mtu kama na drive. Yaani unaona tu kuna muda ni hata taa haikutakiwa kuwaka itawaka, unaanza kuconnect, unahisi ni yale yale matatizo yanakufuata.
Nakuelewa.
So unahisi kukaa nyumbani ukawasha TV inatosha. Ila no. Iba muda fulani hivyo unahisi pametulia, hamna mambo mengi. Washa gari, toka, tembea tu, pita hata Masaki, Mikocheni, Oyster Bay, nenda tokea Posta mwenyewe tu. Mpaka ukija ukirudi nyumbani hivyo kuna namna utasikia.
Una heal fulani.
Utafika mahali, shusha kioo, nunua muhindi, nunua chungwa, chukua, rudi kwenye gari, ondoka.
Kama hata una gari unaweza ukatafuta namna ya kutembea.
Tembea.
Mi natamanigi sana ningekuwa wale watu ambaye anaweza akaenda kakaa kijiweni na mtu. Unajua kuna hao watu anafika kijiweni ni mpya tu kabisa pale, anapiga story na wale watu, anaondoka, anatoka anaenda kijiwe kingine. Sijui watu wanatengenezaje hizo connections za kiharaka hivyo.
Yeah.
Nzuri hata hiyo. Mimi nishawahi kujaribu ya kukaa kwenye sehemu ya bodaboda hapo. Siwajui tu nafika nakaa. Afu uzuri Tanzania bana, unaweza ukafika mahali ukaanzisha tu story na wakakupokea wajue ni
Tunakubalianaga sana.
Yeah.
nani wala nini.
Yeah.
So kuna namna utamuona hata kuna mtu amekaa pale anasubiri daladala. Utamwona kuna mtu ambavyo anatafuta riziki yake kwa shida. Afu utajifikiria na wewe, mbona mimi napataga hivi, kwa nini nasononeka, kwa nini nanungunika, au kwa nini najiona nina matatizo? Wakati kuna huyu mtu hapa anaendesha michongo yake na yuko happy, na hapa anasubiri daladala, labda anaenda Mbagala, anatoka Mbezi na anaenda vizuri, ana noma.
Yeah. Yeah.
So ukishaanza kuviona vile vinakufanya acha ujinga, wewe una matatizo, rudi nyumbani.
Kama una leo siku yako unaiona ngumu nini, wewe fika kwenye kijiwe chochote, yani kijiwe cha aina yoyote ile. Piga tena, sema majina yametoka, uone walivyo pamoto hapo. Pamoto vipi?
Au anzisha tu Simba, sijui leo sijui anasajili nani Simba.
Ya. Yani pamoto.
Basi sawa.
Oh yeah.
Hii ni official countdown ya Amplifier. Jioni zetu ndio hizi, tafrija zimekaribia. Ishi na sisi mpaka 12 jioni, tukae kaa watu juu kileleni.